Basi hebu sasa nisome neno la Mungu. Leo nataka tuongelee mambo makubwa sana, mambo makubwa sana, na utajipima. Mambo makubwa sana na mambo ambayo Mungu anataka tufanye, na jinsi ambavyo tunapoteza muda na muda unaisha na tutaondoka duniani hapa hatujaweka alama yoyote. Kuna mambo ambayo tunatakiwa kufanya. Mungu hakutuleta hapa duniani tupoteze muda kuwepo hapa. Bwana ametuleta hapa duniani, anataka tuondoke tukiwa tumeacha alama. Na tunapoondoka hatutakiwi historia ya maisha yetu isahaulike. Leo kuna watu ambao nilikuwa nasikia kumbukizi la Mwalimu Nyerere, ni miaka 20 na ngapi tulikumbukia mwezi jana? 25. Mpaka leo mwalimu anazungumzwa na wale wote waliokuwepo wakati mwalimu akiwa hai. Aliondoka, lakini leo Watanzania bado historia yake haijafutika. Kuna watu kama wakina Mzee Magufuli, leo bado tutamzungumza na miaka itapita tunamzungumza. Lakini kuna watu wamekufa na wamesahaulika kabisa. Wanasema wale watu ambao wanakufa bila kuacha alama huwa wanaitwa marehemu. Hawaitwi hayati. Hayati ni watu walioacha alama. Marehemu ni mtu amekufa tu basi, sahaulika. Marehemu fulani. Lakini wale waliofanya mambo makubwa wanaitwa hayati. Manake huwa mambo yake yanakumbukwa. Sasa nataka tuangalie watu mashujaa na hodari katika Bwana. Watu mashujaa na hodari katika Bwana. Hawa watu ulimwengu, Biblia inasema haukustahili kuwa nao. Ulimwengu haukustahili kuwa nao. Si watu wa kawaida. Hebu tuangalie katika Waebrania. Ni watu ambao ulimwengu haukustahili kuwa nao. Waebrania 11 mstari wa 13 mpaka 40, lakini nataka tuanzie pale. Watu hodari. Na nataka nikwambie hivi, wewe ni kati hao watu hodari, lakini hujielewi. Sasa nataka Bwana akufungue macho tunapoenda kumalizia mwaka, inatakiwa ujielewe na ufanye mambo ambayo si ya kawaida. Hebu tuangalie katika Waebrania 11 mstari wa 13, anzia 13, lakini ukianzia umetajwa pale juu. Watu wote hawa wakafa kwa imani, wasijapokea zile ahadi, bali wakaziona tokea mbali na kuzishangilia. Wana macho ya kiroho, wanaona mbali na kukiri kwamba walikuwa wageni na wasafiri juu ya nchi. Ahadi za Mungu waliziona kwa mbali. Hata wengine walimuona Yesu jinsi atakavyozaliwa wakashangilia, hajazaliwa. Wewe unaona nyota katika Yuda, namuona lakini si kwa karibu, namuona. Waliona wakashangilia, wakakiri kwamba walikuwa wageni na wasafiri katika nchi. Maana hao wasemao maneno kama hayo waonyesha wazi kwamba wanatafuta nchi yao wenyewe, na kama wangelikumbuka nchi ile waliotoka, wangalipata nafasi ya kurejea. Hawakukumbuka tena mambo walikotoka. Leo kuna watu wameokoka wanakumbuka mambo walikotoka. Hao watu hawakukumbuka. Kina Ibrahimu walitoka katika nchi, wakaambiwa toka uende katika nchi ambayo nitakwambia. Hadi hata anakokwenda anamwamini Mungu na hakukumbuka kurudi tena. Lakini sasa waitamani nchi iliyo bora, yani mbinguni. Kwa hiyo Mungu haoni haya kuitwa Mungu wao, maana amewatengenezea mji. Kwa imani Ibrahimu alipojaribiwa alimtoa Isaka awe dhabihu, na yeye akazipokea hizo ahadi. Ahadi alikuwa akimtoa mwanaye mzaliwa pekee, na yeye aliyeambiwa katika Isaka uzao wako utaitwa, akahesabiwa kuwa akihesabu ya kuwa Mungu aweza kumfufua hata kutoka kuzimu, akampata tena kutoka huko kwa mfano. Hizi ni imani za ajabu. Eti Ibrahimu anaamini kwamba akimchinja yule mtoto akafa akamteketeza kwa moto, bado Mungu anaweza kumfufua kutoka katika wafu tena akawa naye. Haya mambo ni ya ajabu, wakati watu wanashindwa kuamini tu uponyaji wa ugonjwa tu.
Ibrahim anaambia mtoe mwanao, mchinje, afu mteketeze. Anaamini kwamba kwa sababu Mungu aliniahidi kwamba katika huyu nitabariki, wazao wangu watabarikiwa. Hata nikimchinja Mungu anaweza kumtoa kuzimu na akamrudisha tena nikawa naye. Hebu mpe Bwana makofi. Hawa watu si watu wa kawaida. Hawa si watu wa kawaida. Wewe unashindwa kuamini juu ya ugonjwa tu, unashindwa na vitu vidogo. Watu wanaamini juu ya mambo ambayo akili ya kibinadamu haiwezi ikayagusa wala ikayaelewa. Kwa imani Isaka akawabariki Yakobo na Esau katika habari ya mambo ambayo yatakuwa baadaye. Hayaoni, anabariki, anasema mtoto wangu, Bwana akupe umande wa nchi, wanaokulaani walaaniwe. Anatamka baadaye, anaamini haya yamefanyika. Kwa imani Yakobo alipokuwa katika kufa akambariki kila mmoja wa watoto wa Yusufu, akaabudu akiegemea kichwa chake katika fimbo yake. Kwa imani Yusufu alipokuwa amekaribia mwisho wake, alitaja habari za kutoka kwa wana wa Israeli, akawaagiza kwa habari ya mifupa yake. Kwa imani Musa alipozaliwa akafichwa miezi 3 na wazazi wake, kwa sababu alionekana kuwa ni mtoto mzuri, wala hakuogopa amri ya mfalme. Kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima akakataa kuitwa mwana wa binti Farao, akaona ni afadhali kupata mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha katika mambo ya dhambi kwa kitambo, akihesabu kuwa kushutumiwa kwake Kristo ni utajiri mkubwa kuliko hazina ya Misri, kwa kuwa alitazamia hayo malipo. Kwa imani akatoka Misri, asiogope ghadhabu ya mfalme, maana alistahimili kama amuonaye yeye asiyeonekana. Anamuona yeye, yani Ibrahim anamuona Yesu kama asiyeonekana. Yeye anasema afadhali nitoke kwa Farao, afadhali niende kuchunga kondoo bila hata mshahara, siwezi kukaa kwenye mambo ya Kimisri haya. Ninamuona Yesu kule kwa mbali, anaona mambo makubwa, anaona mambo ya maana. Wewe unaona mambo madogo tu. Anatoka kwenye nyumba ya kifahari kwa sababu anasema alilelewa kama binti Farao, na Musa alikuwa ameandaliwa awe Farao. Sasa hii utajiri wote wa Misri ni takataka hii. Yesu ni zaidi ya hivi vitu. Hao watu mashujaa, watu wanaenda kuchunga kondoo sio za kwake, anaacha nyumba ya kifahari. Wewe leo unaachwa, unashindwa na mambo madogo ya dunia tu, tena matakataka tu, majitu masijui mapambo ya ovyo ovyo tu haya yanakusumbua moyo wako. Watu waliacha nyumba ya Farao na utajiri wake wote. Sasa niende nichunge kondoo, lakini namuona Yesu kwa mbali, afadhali nisubiri Yesu. Kwa imani akatoka Misri asiogope ghadhabu ya mfalme, maana alistahimili kama mtu aonaye yale yasiyoonekana. Kwa imani akaifanya Pasaka na kule kunyunyizwa damu, ili yule mwenye kunyunyiza mzaliwa, yule mwenye kuangamiza wazaliwa kwanza asiwaguse wao. Kwa imani akapita kati ya bahari ya Shamu kama katika nchi kavu. Mungu anisaidie sana. Watu wanapita baharini kama nchi kavu. Anaona kwamba, anawaambia bahari iko mbele yake. Watu wanamlilia, wanataka wamuue. Wanaambia hawa Misri mnaoona, hamtaona tena. Songa mbele. Watu ambao walimwamini Mungu, mashujaa, watu ambao ulimwengu haukustahili kuwa nao. Yeye anapita baharini kama nchi kavu, anasema nitapita tu hapa na fimbo tu. Sasa fimbo leo tuna jina la Yesu. Jina la Yesu. Una nini mkononi Musa? Mbona unanililia? Na fimbo. Nyosha! Inatosha kutengeneza barabara baharini hapa. Jina la Yesu linapita majina yote, umelifanyia kazi gani? Unasema unaumwa, unaumwa nini? Jina la Yesu umelifanyia kazi gani? Watu wanatumia fimbo tu. Una nini mkononi? Nina fimbo. Nyosha. Una nini? Hatuna fedha, hatuna dhahabu, lakini tunalo jina. Simama uende.
Walishinda binti za wafalme, walitenda haki, walipata haki, walifunga vinywa vya simba. Yaani simba wana njaa, lakini mtumishi wa Mungu anaingia mule ndani, anawaambia simba wote, nataka mnyamaze kuanzia sasa, amri ni moja, mtafunga mpaka atakapotoka humu ndani. Nimeingia humu, nataka mtafunga, hakuna kula. Kazi yenu ni kurusha mikia tu juu namna hii na kunipepea. Hakuna kula saizi. Na njaa ninajua mnayo, sasa nawaongezea kufunga. Kwa hiyo ili nitoke, muombe Mungu nitoke mapema. Watu walikuwa namna gani? Leo sisi tunatishika na vitu vidogo tu. Hatuoni mambo makubwa, hatuoni mambo kwa sababu ya uzembe. Funga vinywa vya simba. Wana njaa, lakini nimeingia hapa sitaki kusikia habari ya mnapiga piga hapa kelele mna njaa. Funga mara moja mpaka atakapotoka humu ndani. Nazungumza habari za huyu mtu jioni. Kwa imani hawa watu, sikiza, wengine walizima nguvu za moto. Moto saa zingine inaweza kuwa majaribu, sione ile ajabu, majaribu yanapata kama moto. Zima. Nebukadneza anasemaje? Hivi Shadrach, Meshach na Abednego ni kwa makusudi hamtaki kusujudia ile sanamu? Sema mfalme, hivi unaweza kujibu habari ya rais wako hapa hivi? Yule alikuwa rais wa dunia. Unajua wanamjibuje? Mfalme, katika jambo hili hatuna haja ya kukujibu. Mungu wetu tunayemtumikia atatuokoa na huu moto. Huu moto huu atatuokoa nao. Anasema mnasemaje? Akawaita vijana, chochea mara saba. Labda mlikuwa mjasikia vizuri. Sasa nawaambia, sasa mlikuwa mjasikia vizuri. Sasa nasema hivi. Mtakaposikia sasa napiga zeze na muziki wangu, muanguke mara moja mwabudu hii sanamu. Akasema hatuna haja juu ya hilo. Hata kama ni kufa tuko tayari, lakini kusujudia sanamu yako hatuwezi. Wale watu ambao walitumwa mabaunsa wale ambao wenye nguvu kuwakamata ili watupe mule ndani, Biblia inasema hawakufika kwenye moto, lakini ile moto uliwalamba wako nje huko wakafa. Wale vijana wanatupwa, alafu wanaanza kutembea kwenye moto mule ndani. Hatuna haja juu ya hiyo, hatuna haja. Wakati ule wa corona, mpaka Magufuli alituokoa sana sisi wachungaji. Kwa sababu wachungaji waliogopa, hata mimi baadhi ya wazee wangu, lakini wananipenda. Mimi napendaga wazee wangu na washirika wengine. Sasa mchungaji, usiweke mikono, tunakupenda mchungaji. Hali ni mbaya, na mimi niwasikia. Nao wa vizuri mchungaji. Hali ni mbaya mchungaji. Na kuna wachungaji wengine wanajaribu kuwekea watu mikono walikufa. Sasa nikijilinganisha hivi, jamani, kweli sio kwamba tunatakiwa kuokoka upya? Hivi corona na moto wa Nebukadneza vinalinganaje? Wewe unafikiri watu hawakuambia kina Shadrach wenzao kwamba jamani, huu moto mnacheza, angalieni. Kwani mkisujudu kuna tatizo gani? Hata sisi tunawapenda ndugu zetu. Kwani sisi mtatubu baadaye? Kweli mfe hivi hivi? Nyinyi mnamjua Nebukadneza, yeye anachofanya, anachoamua ndio kitafanyika. Sasa sisi hatuna haja juu ya hili. Hatuna haja. Wewe chochea moto wako unavyotaka. Huyu Mungu wetu ana uwezo wa kutuokoa. Hata kama hatafanya, tuko tayari kufa kwa ajili yake. Hawa sio watu wa kawaida, hawatakiwi kukaa hapa ulimwenguni. Hivi mimi na wewe tutaposimama siku ya hukumu na hawa watu, itakuwaje? Itakuwaje? Wakati wa corona, sijui magonjwa mengine si Mungu analeta kusaidia watu. Kuna mtoto wa dada yangu alikuwa mjuaji na Mungu alimbariki ana hela. Sasa mambo ya Mungu alikuwa anayadharau, akapigwa na corona. Mke wake ameokoka, akapigwa na corona. Sasa Mungu kwa kumpenda akamwambia, yeye aliniambia mwenyewe, sasa hivi ameokoka, anasali pale kwa Magushi. Akaniambia, Mungu akamwambia, Ukiombewa na mtu yeyote ambaye ni mzinzi au anakunywa pombe unakufa. Tafuta mtu ambaye hanywi pombe na hazini akuombee utapona. Sasa nampata wapi? Na yeye yuko kwenye mashine anapumulia mashine. Akatokea tu mama mmoja huwa anakujaga hapa, ni wa kawaida sana, Mama Mole, si alitokea wapi? Akamkuta kwenye mashine, akamwombea. Anasema alipomwombea kumwekea mkono hapo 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 akapona kutoka saa hiyo saa hiyo hiyo. Mtu ambaye hanywi pombe wala hazini. Wewe unakuwa kanisani unazini na mambo ya ovyo tu. Mungu anataka watu watakatifu, mtu ambaye tafuta sasa mpate wapi? Na anavutia mashine. Akija kikuombea unatoka. Yule mama alipofika, sijui alitokea wapi, sijajuza, sijauliza hata mzee Mwita, labda alimpeleka. Maana alikuwa saa nyingine anafika kwa Mwita, alimpeleka sielewi. Alipomwombea tu, kuweka mkono hivi, hapo hapo anasema nikapona. Saa hizi ameokoka. Nataki mambo ya mchezo. Nilikuwa juzi nasi Askofu Machimu alikuja hapa na ananiambia saa hizi yeye ndiye hizi ili kupiga makofi yeye swali alikuwa anamwambia yeye ndiye anapiga kabla hajaambiwa. Hawa watu sikiliza bado. Walijua nguvu baada ya kuwa dhaifu. Walikuwa hodari kwa vita. Hodari kwa vita. Kanisani huku kuna watu hodari wa vita. Hata wengine wadogo hata muelewe. Kuna binti moja aliingia kama mara mbili tatu, akasema nataka nifunge siku 7. Nikamwambia utaweza? Sasa nitaweza mchungaji, mimi niwekee mkono tu. Nenda jaribu. Akapiga. Akarudi tena, Mungu nataka bado siku 7. Unataka yeye? Utaweza? Piga. Wewe sasa umeanza kuwaza hivyo, wamesema mwezi mzima tutakuwa hatuli saa 10 mpaka saa 12. Sasa haya maombi gani haya? Sasa mpaka Mungu ukaenda njaa mpaka jioni bila kula, kwani hamwezi kusikia bila kuomba, bila kufunga. Vitu vingine ni kutaka tu tukonde tu, wanataka kutuharibia miili yetu. Mwezi mzima. Hivi umesikia vizuri? Watu wanakuja anasema mchungaji, naomba siku 7 hivi chakula hiki kimenichosha. Wewe niwekee mkono. Anamaliza, nataka ingine tena. Hodari kwa vita. Tamaliza hapa kidogo nitakueleza. Sikiliza vizuri. Hawa watu hodari. Walikuwa hodari wa vita. Walikimbiza majeshi ya wageni. Wanawake walipokea wafu wao waliofufuliwa. Lakini wengine waliumizwa vibaya hata kuuawa. Wasikubali ukombozi ili wapate ufufuo bora. Wengine wao walijaribiwa kwa dhihaka na kwa mapigo na kwa mafungo na kwa kutiwa gerezani. Walipigwa kwa mawe, wakakatwa kwa misumeno kina Paulo. Walijaribiwa, waliuawa kwa panga. Walizunguka zunguka wakivaa ngozi za kondoo na za mbuzi wakina Yohana Mbatizaji. Walikuwa wahitaji, waliteswa, walitendwa mabaya, watu ambao ulimwengu haukustahili kuwa nao. Hao sio ulimwengu huu, hawakutakiwa. Nakumbuka kuna baba mmoja aliyenizaa mimi kiroho, alikuwa anaweza kutoka Mwanza kwa miguu, anapeleka Singida habari njema kwa miguu. Nyie ambao tunatokaga Mwanza, hizi gari za kisasa mwendo kasi hizi zinaenda kama masaa 6 7, lakini yeye anaanza 1 2 na hana hata maji ya kunywa, anaenda anapeleka injili. Ninyi hapa nikiwaambia Alhamisi njooni mwende mshuhudie tu hapa hivi. Juzi tulikuwa na watu sio 5 6 hapo. Nendeni hapa hamwezi hapa kuangalia hata majirani zenu. Watu wanatoka kwenda Singida kwa miguu. Unaenda kusimama nao siku ya hukumu. Utasimama nao. Siku moja huyu mtumishi wa Mungu akawa sasa amekuwa mzee, akalazwa pale Bugando. Akasema Ana sukari, maana maisha yake yalikuwa ya shida sana. Kula kwa yule mzee, kilichomuua mzee yule ni kula, hakuna chakula. Hakuna chakula. Maana alipoenda kupimwa India, kwa Shako ndiye alikuwa naye. Anafanya kazi ya Mungu, anafunga, akitoka huko ana mkutano Singida tena. Akamwambia daktari, mimi nataka kuhubiri. Akamuuliza, hiyo sukari ni nyingi kama ya kiwandani? Ni nyingi kama ya kiwandani? Akamwambia, toa hii mipira yako. Toa. Kaenda kuhubiri. Nikampigia askofu wangu yuko pale anaitwa Mafimu. Nikamwambia, mzee Mafimu vipi? Amehubiri? Sasa amehubiri mpaka amekemea mapepo yamekimbia kweli kweli. Toa mipira yako hapo. Kwa nini ni nyingi kama ya kiwandani? Siwezi kuacha mkutano. Hao ni watu walioondoka wakaacha historia dunia. Hawakutakiwa kuishi hapa kwenye dunia hii. Watakiwa kuishi na Mungu. Sasa sikiliza. Maana ya neno shujaa, wakati Mungu anamwambia Joshua, uwe hodari na ushujaa mwingi. Uwe hodari. Mtu hodari ni maana yake ni nini? Mtu shujaa maana yake ni nini? Mtu hodari. Leo tuna watu hodari duniani. Kuna watu hodari wa kucheza mpira. Wanapewa mpaka tuzo. Alizaliwa tu kama wewe. Akicheza mpira anaweza kuzungusha. Niliwahi kuona mama mmoja ni mwanamke kwenye hizi nani YouTube. Yule mama anaweza akagonga mpira hivi mpaka hata mara 100 ngapi. Alafu akimaliza anauleta sijui hapa. Akimaliza sijui anaurudisha mgongoni. Mara anacheza. Kasema sasa huyu mama haya mambo alijifunzia wapi? Watu hodari. Lakini kuna watu wakimbiaji hodari, wakina Filbert Bayi. Mpaka sasa juzi kwa nasikia wanamtaja kusema rekodi aliyoweka duniani haijavunjwa mpaka leo. Anakimbia kilomita labda 27,000, anakimbia kilomita 30 kwa miguu bila kupumzika, au 40. Yaani anaweza akakimbia akaenda mpaka Musoma bila kusimama. Wewe ukiambia hivi, toka hapo basi uende hata pale unataka pikipiki. Kimbia basi uende hata pale unazimia. Asubuhi niliamka mama akaniambia chuchumaa. Nikamwangalia lakini huyu mama mbona uchokozi? Chuchumaa kidogo basi baba. Fanya zoezi kidogo. Nikijaribu kufanya lakini kuna wengine wanachukua hii miguu analeta mpaka hapa. Na huyu mguu analeta mpaka hapa. Wewe ukiambiwa chuchumaa hivi unasikia eti unataka kuvunjika au unataka kufa. Watu hodari. Kuna watu ni hodari wanapiga ngumi. Akikupiga ngumi moja unaenda kupima ulishakufa. Kuna watu hodari. Watu wanaweza kapika keki. Ukishika namna hii unashindwa kuelewa hii imetoka mbinguni. Hodari, lakini mwingine akipika keki ni ugali. Hebu nieleze maana nini mtu hodari? Shujaa ni mtu ambaye ni imara, yaani jasiri, yaani ni mtu ambaye anajitia moyo, shupavu, mtu thabiti, yaani ni mtu ambaye ana uhakika. Unasikiaga wale wanatamba, nitampiga raundi ya pili. Sababu mmoja anajieleza, nitampiga raundi ya pili. Ana uhakika. Wewe una uhakika juu ya maisha, hata safari yako kwenda mbinguni una uhakika? Mapepo yanakusumbua sumbua tu hapo. Watu hodari, mashujaa. Uwe shujaa Joshua, uwe shujaa na hodari. Watu mashujaa ni watu ambao ni zaidi ya washindi na hutenda mambo makubwa kwa Mungu wao. Ni zaidi ya washindi, hawajui kitu kinaitwa kushindwa. Wanatenda mambo makubwa kwa Mungu wao. Danieli 11 mstari 32, wakati wa mpinga Kristo kuna watu watakuwepo ambao watafanya mambo.
Ya ajabu.
Wafanyao maovu juu ya hilo agano, atawapotosha kwa maneno ya kujipendekeza. Lakini watu wamjuao Mungu wao watakuwa hodari
Watu wanaomjua Mungu wao
kutenda mambo makuu.
watatenda mambo makuu. Wamjua Mungu wao. Unamjua Mungu? Unamjua Mungu? Unajua nguvu zake? Unajua uwezo wa Mungu? Watu hodari. Leo nataka kuzungumza juu ya watu hodari. Hawa watu hawatakiwi ulimwengu nao. Na ngoja usikie kidogo utangulizi katika somo langu. Utangulizi katika somo hili. Dunia ya Mungu ni kwa ajili ya mashujaa. Na mashujaa wanazaliwa kila siku. Hata leo watazaliwa. Dunia hii ni kwa ajili ya mashujaa. Na mashujaa wanazaliwa kila siku. Yaani kila mtu ni shujaa kwenye nafasi yake. Kila mtu. Tunaweza kuwa hatujielewi, lakini kila mtu, sikiliza, Mungu akamuumba mtu kwa mfano wake. Mungu hana watu wa kushindwa. Mungu ameumba dunia hii kwa ajili ya mashujaa tu. Tu basi. Lakini watu wanaoshindwa Mungu hajaumba dunia hii kwa ajili yao. Mungu ameumba dunia hii kwa ajili ya mashujaa. Ninasikia deni sana. Hakuna asiye shujaa, kwa sababu dunia inazalisha mashujaa kila siku jua linapokuwa linachomoza. Sasa sikiliza kitu. Sikiliza kidogo. Kile unachohitaji ni kidogo tu ili uweze kuonyesha ushujaa wako, nayo ni juhudi ya kupigania ushujaa wako. Ni juhudi ya kupigania ushujaa wako ili uonekane ndani ya jamii ambayo unaishi ndani yake. Juhudi, juhudi tu ndio unahitaji. Hakuna kitu kidogo. Yaani kila mtu ni shujaa, hakuna ambaye sio shujaa. Wote hapa mjini ni mashujaa wote. Nyinyi watu mmezaliwa kwa mfano Mungu. Mungu anashindwa na nini? Hii dunia ni kwa ajili ya mashujaa tu. Kitu unachotakiwa kufanya ni juhudi. Kama ni biashara, onyesha juhudi. Kama ni darasa kusoma, onyesha juhudi. Hakikisha kwamba hakuna mtu anayekushinda. Maana unajua kwa nini akushinde? Kwa nini akushinde? Kwa nini ushindwe? Unashindwa na nini? Kitu unakosa ni juhudi. Huna juhudi. Nitawapa mfano. Wakati simu zimekuja hapo watu wanachaji, hakukuwa na mambo ya chaji sana. Kulikuwa na watu wachache wanachaji simu na umeme saa zingine wa shida. Hapo njiani napokuja kanisani hapo karibu na bucha hapo, kulikuwa na kijana mmoja, nafikiri yule mtu kama hakuwa mtu wa Burundi lakini mtu wa huko wa Bukoba. Ehe, kumbe Fabi anafahamu. Yule kijana alikuwa anajifungia mule ndani. Tarime ilikuwa mbaya sana, lakini anajifungia mule ndani, siku watu anachaji usiku kucha. Anachaji mule usiku kucha. Yeye halali sasa hiyo unaota unasema nimeota ndoto ya tatu lakini ilikuwa mbaya, nilifukuzwa na jitu kwenye shimo refu sana na nilikuwa na jicho moja na mguu mmoja kidogo liniua. Unapiga yowe, yeye anachaji. Yeye hajalala. Wewe unaota ndoto ya tatu umekatwa kichwa. Unaamka una hofu kubwa sana. Mama, nimeota ndoto mbaya sana. Nini? Nimekatwa kichwa. Kuna mtu mmoja amenikata kichwa. Yeye anachaji. Baada ya muda yule kijana alitoweka, haonekani mpaka leo. Alitajirika akapotea. Kulikuwa na mtu mmoja tena kwenye ile duka karibu njia yangu ya kwenda Bomani. Hapo kulikuwa na hoteli moja. Sorry, kuna nyumba moja ambayo sasa hizi kuna maduka duka mengi mkono wa kushoto hivi. Inataka kutazama na Amas hapa. Ilikuwa ni zamani ilikuwa kama hoteli lakini sikumbuki jina lake sasa hizi, lakini mpaka sasa ipo. Inatazamana na hapa hivi. Sasa kuna maduka hivi. Kulikuwa na baba mmoja mnene, mnene sana hivi. Yeye alikuwa anauza na vitoto vyake vidogo vya kike. Duka lake lilikuwa linaenda mpaka hata usiku. Yaani maduka yote Tarime akifungua utamkuta yuko pale. Anauza na mtoto kake, kaduka anauza vitu vidogo vidogo tu hivi. Anauza usiku. Anafanya juhudi. Wewe umeenda kulala. Yeye anafanya juhudi. Anauza. Mkono kwa kuja huku ni mkono wa kulia. Ukitoka Kristo tu, hiyo nyumba inayofuatia. Alikuwa hapo anauza duka hapo.
Vitoto vyake saa zingine na mke wake. Watu wanafunga, lakini yeye anaendelea na kazi. Yule jamaa ghafla akapotea. Nikasema yule jamaa mnene yule alikuwa rafiki yangu sana, alikuwa anapenda kwenda kwenye duka lake. Yule jamaa alienda wapi? Jamaa akasema, yule jamaa alishatajirika, alishafungua hardware kubwa sana Mugumu. Wale tulikuwa tunalala na wazembe tu, hatutaki kuonyesha ushujaa wetu, hatutaki kuonyesha bidii yoyote. Mpaka leo hii maisha ni magumu, mateso, tunaendelea na shida. Kazi yako kuimba nyimbo za ajabu ajabu, Yesu nize siku ya kurudi, mambo ni magumu sana hapa, hata mamangu kama hajaokoka waacha tuafe, mimi kwa kweli niende mbinguni, nimechoka. Hakuna juhudi, hakuna juhudi, hakuna juhudi. Watu wamekaa wanajihurumia na Mungu anawashangaa. Watu wanatoka wasema, sisi Bwana tutaonyesha. Utakuta watu wanafanya kazi usiku kucha. Nenda Kenya hapa, watu hawalali. Yaani kama ni hoteli tangu ilifunguliwa mwaka miaka 20 iliyopita haijawahi kufungwa. Lakini ukija hapa Tarime watu saa 2 wamefunga maduka, anafungua saa 3, saa 4 amelala. Wewe hutaonyesha uhodari wote. Utaondoka hapa hakuna kumbukumbu. Na siku ya kuzikwa sema marehemu ameacha wajane, mjane, lakini nimemwacha kwenye nyumba ya kupanga. Na watoto wa marehemu bahati mbaya hawakujaliwa kwenda shule, maana marehemu hakuwa na uwezo wa kuwasomesha. Kile unachohitajika kufanya ni kidogo tu, ili uweze kuonyesha ushujaa wako, naye ni juhudi ya kupigania ushujaa wako ili uonekane ndani ya jamii ambayo unaishi. Yaani duniani kuna watu wamekuwa mashujaa hodari katika maeneo mbalimbali. Mfano, mabingwa wa ndondi duniani. Kuna baba mmoja ameshakufa, alikuwa anaitwa Muhammad Ali. Alikuwa anapiga watu, alafu yeye anawaambia watu, huyu nitampiga raundi ya 10 ili muone raha, lakini raundi ya 10 napiga natoka. Na kweli mambo mengine atakuwa anakupiga kidogo kidogo asije akakumaliza. Ikifika raundi ya 10 anamaliza kazi. Ndio alisema hivyo. Kwani alizaliwa anajua kupigana? Ameonyesha ushujaa wake. Ameamua watu wamjue. Kuna watu hodari kucheza mpira, mpira wa pete, tennis, lakini kuna viongozi wazuri na hodari waliotawala vizuri hapa duniani na kuacha kumbukumbu zao. Mashujaa na watu hodari wapo ambao wameacha historia ya maombi. Ukitaka maombi, nenda uone mtu fulani. Kuna watu wameandika vitabu vizuri vya kiroho. Nakumbuka kuna jamaa mmoja alikuwa Mwafrika mweusi, alikufa kwa ajali ya ndege, na wengine mnafahamu. Hata alipokuja hapa Tanzania, yani akija Tanzania kwa marais ndio wanaonana naye. Alikuwa kama na kipara hivi kidogo hivi. Walikuwa wanamuita kwenye midahalo sana. Alianguka kwa ndege yake binafsi akafa. Watu wamejitahidi, wamejionyesha, wamefanya ushujaa, wanaandika vitabu vyake. Think Big, wanaangalia sasa anaandika sijui nini. Think Big, kuna mtu aliandika, alikuwa ndio huyo jamaa. Think Big, waza makubwa. Kuna watu hodari wa maombi, kuandika vitabu vizuri vya kiroho, kujenga majengo makubwa mazuri ya kuabudia na kadhalika. Ushujaa hauji kwa wewe kukaa ndani unapumzika, bali ushujaa unakuja kwa wewe kwenda kwenye uwanja wa vita au michezo au maonyesho, kuonyesha nguvu za ushujaa wako hadharani, watu wakuone. Mpige Yesu makofi mengi mengi. Huwezi kukaa tu, lazima uende hadharani. Jamani, mimi najua mpira. Watu unafanya hivi, mtu anaanguka anavunjika. Wewe unamdanganya hivi, unaenda hivi, kumbe hata huendi. Wewe umesimama pale, yeye anaenda huko, unarudi tena unamwangalia. Njoo. Kina ulikuwa unaangalia kuna watu wengine. Tena unakuja anachukua tena mpira anauchukua hivi tena anakupitisha hivi juu.
Huyu jamaa alizaliwa na mwanamke kama wewe, ametoka hadharani, anataka kuonyesha ushujaa wake. Watu wamjue, yuko hapa mtu, yuko hapa. Siku moja Mfalme Daudi alikuwa na kiu ya maji ya Bethlehemu, sio maji mengine, maji ya Bethlehemu. Visima vingine hataki maji yake, anataka kisima cha Bethlehemu. Na pale kwenye kisima kuna majeshi ya Wafilisti yako pale, yanalinda kile kisima na yana silaha kali, lakini mfalme ana shida na kiu ya maji. Sasa natamani maji. Kulikuwa na wanajeshi wake watatu wakasikia sasa mfalme anatamani maji ya kiu na majeshi hapa, sasa tunaenda kuchota maji. Mimi nikuulize, hebu jiulize, hivi mtu ana silaha na ni jeshi limezunguka kisima, wewe uende uchote maji? Maana kisima sio kama bwawa unaenda unachota hivi. Lazima ushuke chini. Ushuke chini, uchote yale maji, alafu yabebe hivi ulete, upite katikati ya maadui ulete, na watu wana mikuki. Unafikiri ni rahisi? Sasa ukisoma habari za hao vijana, ukisoma mtu mmoja alikuwa akiinua mkuki wake hivi, akija kuushusha hivi mpaka huyo autoke, ameshaua watu 300. Yaani anachoma, anatoa, anachoma mpaka 300, yaani anakanyaga, anaenda mbele. Hawa watu alikuwa na uwezo wa kupiga shabaha hata nywele mmoja. Watu wamefanya mambo makubwa. Wewe unawaza tu ugali tu. Jana nimepiga kweli, nipiga mlima mmoja nikaangusha Kilimanjaro, eti ugali mmoja ulikuwa hivi, mimi nipiga yote mpaka nikaona maandishi made in China. Sikiliza. Mara nyingi mashujaa hukumbukwa sana na historia yao sio rahisi kuifuta hata siku moja, maana hufanya vitu ambavyo vinaleta heshima kwenye ufalme wa Mungu. Mpigie Yesu makofi. Kwa ujumla, Mungu anapenda watu wake wawe mashujaa na uhodari katika mambo mengi. Nataka niseme hivi, hakuna jambo kwa asili. Hebu sema, hakuna jambo kwa asili ambalo likushinda mwanadamu. Sasa nataka niwape mfano. Kuna watu katika Mwanzo 11, kuna mtu mmoja aliitwa Nimrod, wanaisadiki kwamba ni Mwafrika. Akaenda akaona nchi tambarare inaitwa Shinari. Akamwambia watu, mimi nataka tujenge mnara kwa jina letu, sio kwa jina la Mungu, kwa jina letu. Alafu hatutatawanyika kwenda duniani kote kama alivyosema Mungu. Alafu tunataka tuhame duniani hapa, twende kukaa na Mungu. Kwa nini Mungu anakaa mbinguni na sisi tunakaa duniani? Akawaambia watu tuchome matofali. Kuchoma matofali, wajenge mnara ufike mbinguni. Watu hao wako kinyume na Mungu. Babeli ndio inaitwa dini ya uongo ya kwanza, maana waliasi mambo ya Mungu, wakasema hatutaenda duniani kote alivyosema tujaze Mungu, na hatutakaa hapa duniani, na tutajenga mnara kilele chake kifike kwa Mungu. Sasa kwa Mungu, Paulo anasemaje? Alienda mbingu ya tatu. Sasa kama kuna mbingu ya tatu, na maana kuna mbingu ya pili, na kama kuna ya pili kuna ya kwanza. Sasa mbingu ya kwanza ni ipi? Mbingu ya kwanza ni hii ambayo unaangalia hivi macho yako yanapofikia mwisho, hii inaitwa mbingu ya kwanza, ikiwa pamoja na jua liko kwenye mbingu ya kwanza. Sasa kutoka hapa duniani kwenda kwenye jua ambayo ni mbingu ya kwanza ni maili 98,000 milioni, ni 98 milioni. Bado mbingu ya pili, bado mbingu ya tatu. Wale watu wanataka wachome matofali wajenge mnara mpaka mbingu ya tatu. Mungu akashuka akaangalia unachosema na unachofanya, akasema hawa watu kama hivyo wamekusudia na lugha yao ni moja na usemi wao ni mmoja, wamepatana, hakuna kitu kitakachowazuia wasifike mbinguni, watafika. Sasa wewe, mimi na wewe tumeshindwa hata kujenga nyumba ya nyasi. Kuna watu wanataka kujenga nyumba mpaka mbinguni na hawana roho wa Mungu, wapinzani wa Mungu. Na Mungu anasema hakuna kitakachowazuia, watafika. Oh, Wawili, mkubwa na mdogo. Yule mdogo alikuwa na akili sana, na sasa hivi ni jaji. Alikuwa na akili sana. Yule mkubwa hakuwa na akili sana. Walikuwa wanasoma wote shule moja, St. Francis. Sasa yule mkubwa akifanya mtihani anakuwa labda wa pili kutoka mwisho au wa mwisho kabisa. Lakini yule mkubwa mdogo akifanya mtihani tena anachukua PCM, anapiga sana mpaka anapewa na zawadi na wazee, wazazi. Sasa yule binti mkubwa yule alikuwa na juhudi sana. Nilikuwa naenda pale kwa kakaangu, kuna mbu, maana zamani zile hata neti hakuna. Mbu wanauma pale Dar es Salaam, utashindwa hata kuelewa. Unafanya tu hivi. Yule binti mkubwa anasoma mpaka anaenda kulala na amka anakuta anasoma. Ilipokuja mtihani wa form 4, form 6 akashinda. Akaenda form 6 akasoma, akashinda, akaenda chuo kikuu. Akaamua kuchukua sheria na yeye. Sema haiwezekani mdogo wangu amfanye mimi kuwa mtu mjinga. Na mimi kama nachukua sheria na mimi nitachukua sheria. Akachukua na yeye sheria. Anasoma, anasoma, anasoma. Pamoja kwamba alikuwa anakuwa mwisho mpaka leo ninapozungumza ni mwanasheria. Aliamua siwezi kushindwa. Kwa nini mdogo wangu anishinde? Lazima nifanye mambo yasiyo kawaida. Nitaacha kulala lakini lazima nishinde. Leo ni mwanasheria. Wewe unasema mimi siwezi. Kitu gani huwezi? Kitu gani huwezi? Na yaweza yote kwake anitiaye nguvu. Mpe Yesu makofi mengi. Watu hawataki hata kufanya biashara fulani fulani eti ndogo. Eti mimi sasa, mimi. Mmoja akaambiwa hivi, uza mahindi au uza uji. Ah, mimi siwezi kuuza uji. Unajua Afrika wana matatizo. Sasa umesoma mpaka ngapi? Ah, nimesoma mpaka form 7. Sasa form 7 wewe ukienda nchi kama Uingereza au hata Kenya, unajua karibu wote wana shahada. Ndio walikuwa wanasumbua juzi hapa. Wale watu wamesoma. Mtu anakuta na master hana ajira. Na anafanya kazi kwenye hoteli. Elimu yako, nina master kwenye sheria. Nina master kwenye uchumi. Kazi hana. Ana master. Ulaya nilikuwa naangalia watu wanafanya hata wanauza maandazi, wamesoma. Eti Mwafrika yeye akisoma hata form 6 anasema mimi siwezi kuuza maandazi. Sasa utapandaje kwenye ghorofa bila kuanzia ngazi ya chini? Si uanze hapo. Nenda hata hapa. Kuna wale watu wanaokodi mkokoteni. Nenda kwa mama Bubu pale. Kubeba sementi hii ambazo tulikuwa tunadaiwa hapa. Kuleta hapa hivi mara moja shilingi 15,000. Na anachukua dakika ngapi kuleta hapa? Dakika labda 10, 15, akienda tena 15, anataka 15 kwa siku labda mara 5, shilingi 90, zisema mara 30, milioni 2. Kuna watu wamesoma, serikali haiwalipi hiyo hela. Si ufanye hiyo kidogo, hata uwe mkuu pale uvumilie, baadaye uajiri wale kwa sababu ni walevi, wewe unawaajiri sasa, wewe peleka pale nakupa 5,000. Wewe unaenda unadai, mimi nitakuja kuchukua hela zangu baadaye. Si ufanye akili nzuri tu, hata uwe mkuu wa mikokoteni. Ah, unajua mimi nataka nikaa ofisini. Ofisini mshahara mdogo. Unaitwa bosi lakini maisha magumu. Fanya juhudi. Fanya juhudi. Hakuna mtu ataweza kuwa shujaa au bingwa bila juhudi. Hakuna. Hebu tuangalie sifa kidogo hata mbili za watu mashujaa. Sifa za watu mashujaa na walio hodari. Hebu mtu mmoja nisomee. Hao mashujaa ni watu hodari katika Bwana. Yeye aliye mdogo, yaani katika mashujaa aliye mdogo analingana na watu 100 na aliye mkubwa analingana na 1,000. Mtu mmoja. Yaani yule shujaa mdogo huwa analingana na watu 100. Lakini shujaa mkubwa yeye analingana na watu 1,000. Yaani maana kama ukiweka kamba ya kuvutana hivi, shujaa mdogo anavutana na watu 100. Shujaa mkubwa anavutana na watu 1,000. Hebu tusome andiko la Mungu. Nyakati wa kwanza sura 12 mstari wa 10 hadi 15. Naomba tusome pale. Nisome walau mbili usikie. Shujaa.
Hao kwa Akida wa jeshi. Yeye aliyekuwa mdogo amelingana na 100,
Yeye alikuwa mdogo analingana na 100,
na yeye aliyekuwa mkuu na elfu.
Ambaye ni mkubwa analingana na 1000. Mimi ninaamini tuna mambo mengi ya kufanya. Mimi nataka niseme hivi, badala ya kusema vitu vidogo vidogo hivi vinanishinda, tuache mambo haya. Nataka niwaeleze hii dunia ni kwa ajili ya mashujaa tu. Na mambo ya kusema mimi siwezi, achana nayo kabisa. Hiyo ni elimu mbovu kabisa. Unaweza yote, na sio kushinda, wewe ni zaidi ya mshindi. Mpe Yesu makofi. Mungu akiwa upande wetu, nani? Nani huyo anaweza kuwa juu yetu? Hawa watoto wa Gadi hawa, aliyekuwa mdogo alikuwa analingana na 100, aliyekuwa mkubwa analingana na 1000. Yaani ninatamani hawa watu, natamani sana hawa watu mashujaa, ni hodari katika kupigana vita vya kiroho. Biblia inasemaje? Vaeni silaha za kuweni hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Hodari maana mtu unajua kutumia silaha za Mungu. Hodari katika Bwana na nguvu zake. Hodari. Hawa watu wali hodari katika kupigana vita vya kiroho. Kusoma Waefeso 6 mstari wa 10 mpaka 12, hebu tusome pale.
Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake.
Muwe hodari, unajua kuzitumia silaha zake. Hawa watu bwana katika vita walikuwa hodari. Naamani alikuwa anajulikana na ukoma, lakini alijulikana kama mtu hodari katika vita. Na mfalme wa Shamu alipata heshima kwa ajili ya Naamani. Aliposikia hata Israeli kuna mtu anaweza kumponya, akasema hapana, kwa gharama zozote zile mimi nitalipa. Apelekwe aende aponywe. Akaenda na madhahabu, akaenda na vitu vilivyoshawishi mpaka Gehazi akamwacha Mungu. Anataka kuponya, maana alipendwa na bwana wake, alimpa kushinda vita kila mahali alipokwenda. Hawa watu hodari, kwanza wanapopigana vita wanapigana na mkono wa kulia na wa kushoto, yaani mikono yote wanaweza kupigana, yaani ni hodari. Wanaweza kutumia mkono wa kuume na mkono wa kushoto wakirusha silaha zao. Hebu tumalizie andiko la mwisho, Nyakati wa Kwanza sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa pili. Nyakati wa pili wa kwanza, sorry, sura ya 12 mstari wa kwanza na wa pili.
Basi hawa ndio wale waliomjia Daudi huko Siklagi alipokuwa akijificha kwa ajili ya Sauli mwana wa Kishi. Nao walikuwamo miongoni mwa wale mashujaa waliomsaidia vitani, walikuwa wenye kupinda upinde, nao walikuwa hodari wa kutumia mkono wa kuume na wa kushoto, kwa kutupa mawe ya teo, kwa kupiga mishale ya upinde.
Mungu anatamani watu hodari, hodari katika maombi. Wakina Yakobo yule ndugu yake Yohana alikuwa akipiga magoti namna hii mpaka hapa paliota nundu hapa kama zile za ngamia hapa hivi. Wanampiga, alikuwa anahutubia hotuba yake ile wakati wanataka kumuua. Ile hotuba yake iliwasumbua watu. Kuna mtu mmoja ambaye alimfitinisha kwa serikali, lakini alipoona imani ya Yakobo mpaka wakati ule anakufa, wakati Yakobo anakatwa kichwa anakufa pale, yeye naye akasema, Bwana, mimi nimeona ni imani ya huyu mtu na mimi nimeamini kuwa kama naamini alichokuwa anakiamini. Kama ni kuniua mniue. Akapiga naye magoti pale akasema uniue tu. Amemfitini, lakini alipoona imani yake akasema mimi niko tayari na mimi mniue, afadhali niende na huyu mtu. Hebu tusimame. Unataka kuacha nini hapa duniani? Alama gani? Akaazimu. Huwezi kuwa shujaa bila kuazimu. Akaazimu. Unajua amepelekwa utumwani mpaka kufa kwake. Danieli alikuwa waziri mkuu, mtu wa tatu. Alipelekwa kama mtumwa, alifia Babeli Danieli akiwa kiongozi wa tatu katika dunia. Wakati watu wanakunywa mapombe wanajitia unajisi. Unajua kwa nini alikataa pombe na divai?
Biblia inasema pombe huwa inapunguza ufahamu, yaani inaondoa ufahamu. Kwa hiyo akaona kwamba akinywa pombe akili yake haitafikiri kama inavyotakiwa. Akasema mimi sijajitia unajisi, nipe tu mtama na maji ninywe basi. Mambo ya kuku hizi za mfalme na wali huu sijui hizi biriani, hizi inawezekana zimepitishwa, maana yule mfalme alikuwa anaabudu miungu, zitakuwa zimeshapitishwa huko kwenye ibada ya sanamu. Asa sitajitia unajisi, niko tayari kunywa maji na mtama basi. Sasa mtihani walipomaliza chuo miaka 3.5, mfalme akaota ndoto. Ndoto ile ikamtoka, tafsiri yake hajui, lakini inatisha kama nini, afu imemtoka. Sasa wale watu walipelekwa kwenye shule kule wafundishwe mambo ya uchawi na uganga na mambo yote ili watumikie mfalme. Sasa wakaitwa, akamwambia mfalme, ni nyewe wa vijana mliokuwa chuoni, nimeota ndoto, ile ndoto inanitisha sana, lakini imeniondoka. Naomba mnikumbushe ile ndoto na mnipe tafsiri yake. Wakasema hakuna mtu mwenye hekima duniani anaweza kufanya haya mambo. Akasema kama hamna, mlikuwa mnadanganya, hamkusoma vizuri, adhabu yenu ni kifo. Kabidi sasa wahukumiwe kifo, na Danieli ni kati ya watu waliokuwa chuoni. Na yeye akaitwa akaambiwa, na wewe unakufa. Danieli akasikia akasemaje, tunakufa? Mimi nife mimi? Mimi sijafika wakati wa kufa. Mimi nawaza kuwa waziri mkuu duniani. Akawaambia watu wale, mkuu wa matowashi, naomba nipeleke kwa mfalme niongee naye. Akamwambia mfalme, naomba unipe muda wa siku, nitakueleza maana hiyo ndoto, nitakukumbusha hiyo ndoto na tafsiri yake nitakupa. Wewe nipe muda tu. Akasema kwa kweli hii kitu inanisumbua, nakupa muda. Akawatafuta wenzake wakaenda kuomba Mungu. Sasa angekunywa ile divai naye angekufa. Maana singekuwa na akili ya kuweza kutafsiri ile ndoto na singeelewa. Lakini aliazima. Akaenda akakaa, wakaomba, alafu akapata ile ndoto ikamwijia. Akaenda, mfalme, tena nipeleke haraka. Anafika mfalme, mzee, nataka nikueleze ndoto hii ilikuwa hivi na hivi na hivi, tafsiri yake ni hii na hii. Maana mfalme alikuwa ameahidi mtu atakayeleta tafsiri yake kwanza atapewa zawadi kubwa mno na fedha nyingi na heshima, na atafanyiwa sherehe ya kumwagiwa maua. Danieli alipotafsiri ile ndoto, mfalme Nebukadneza alishuka akaanguka magotini mwa kijana mdogo. Ana miaka mingapi? 21 wakati anafasiri ile ndoto, miaka 21. Mfalme alisujudia akasema, Mungu wako ndiye Mungu wa kweli, wangu hawa ni fake. Na ninaweka amri, mtu yeyote atakayepinga Mungu wa huyu namuua. Watu hodari. Miaka 21 sitajitia unajisi. Baada ya miaka wafalme wanatoka, Danieli yeye hatoki ikulu. Wanapinduliwa, akija yeyote anasema jamani, kuna mtu mmoja hapa akitoka ikulu, ikulu na inakwisha. Akaja kijana wa Nebukadneza akatawala, naye akafanya vitu vya kijinga, bado anaendeleza mambo ya kiburi cha baba yake na ibada za miungu. Akashangaa mkono unaandika pale, mene mene tekeli na peresi. Anayeandika haonekani, mkono unaonekana. Nani atutafsirie maneno haya? Tujui. Tafuta waganga wote, wachawi, waturutumbwi, hawajui. Mama yake akamwambia, kuna mtu katika ufalme wa babako alikuwa anaitwa Danieli. Kuna roho ya miungu ndani yake, aitwe, atakuja kuonyesha, usishangae, usisikitike na hili. Akaja akamsomea. Wakati wa Dario, Danieli bado anaendelea na ibada yake mara tatu, asubuhi, mchana, jioni, anaelekea macho yake mashariki, anaomba, anapendwa. Hao ni dola nyingine zimekuja, Danieli yuko pale pale ikulu, yeye hatoki. Ile ilikuwa nasikia makongoro yenyewe anasema hivi, Wasira, wewe tangu nilipokuwa nikija hapa wewe upo tu, bwana wewe hutoki ikulu. Na yeye Danieli ikulu hatoki, yupo tu. Falme ndio zinatoka, Danieli yupo. Wakasema sasa huyu mtu tufanyeje, tumtoe hapa? Ukijaribu kumwekea kitu chochote hutampata na makosa. Tuingilie kwenye ibada yake, tupige marufuku, tuweke sanamu, najua hata kubali, tumkamate. Danieli akakamatwa, akatupwa kwenye tundu la simba.
Danieli alipotupwa kwenye tundu la simba, simba wana njaa, hawakuweza kumula Danieli. Mfalme hakulala hata usingizi haukumpata, hata muziki akasema sitaki muziki uje mbele yangu. Asubuhi anawahi pale, analia, asema Danieli, mtu upendaye sana, je, Mungu unayemtumikia kuweza kukuokoa? Hakupata usingizi. Mtu mwenye haki, mtu mkubwa kama Danieli, sasa hivi yuko kwenye shimo, mfalme atapata usingizi wapi? Sasa hapo akasema, mfalme, mimi niko hapa, ningeweza kukugongea usiku kwamba nimerudi, lakini kaona wewe ulisema niwe kwenye tundu la simba, nimeona tu nitie amri yako kwa sababu niko chini yako, lakini niko hapa, wewe ndio uniangalie. Mfalme anachungulia anasema, hey, Danieli, mpaka sasa uko humu ndani mzima eh? Jamani, atolewe haraka. Danieli alipotolewa, wale watu waliomshtaki wao walipotupwa na watoto wao, Biblia inasema walidakiwa hewani. Yaani vile vitoto vidogo, simba alikuwa na njaa sana, kama alikuwa anamwambia Danieli atoke. Ana njaa, kitoto alikuwa anafungua kinywa hivi, kanaingia, sema kwa utasagiwa ndani ya tumbo. Wewe ni wa kufuturu tu, wewe ni kutuliza njaa. Watu mashujaa walizaliwa na wanawake kama wewe. Wacha kujidekeza dekeza hapo. Una tabu, fanya juhudi. Onyesha. Ni kitu gani unataka kuonyesha? Onyesha dunia. Onyesha watu. Enda kwenye uwanja, onyesha ushujaa wako. Inua mikono yako juu.